Tumekwisha tena darasani.
Mbona mnatoa macho? It is me your favorable teacher, I'm back. Kwanza kwa nini hamsalimii? Salimieni.
Tunasalimiaje?
Tunasalimiaje watu wazima?
Watu wazima.
Semeni shikamoo mwalimu. Kunyangishi, mnanitolea macho. Salimieni.
Nenda kamwambie
Kamwambie bibi yako akusalimie.
Salimie bibi yako.
bibi yako akusalimie mshenzi.
Mnasemaje?
Kamwambie bibi yako akusalimie.
Nenda kamwambie bibi yako akusalimie mshenzi.
Aya.
Na raundi hii tunakupiga wewe.
We dogo Shemtoi, sisi hatujawahi kupiga mtu yeyote hapa darasani, lakini kwa dharau ambazo unaendelea kutuonyeshea tunakupiga.
Tunakubwenga wewe.
Haki ya dona shahidi mlenda, leo tunakugongonda walahi kuzimu.
Apigwe huyo.
Apigwe.
Mumpige nani?
Kula nina wewe, watuzoea vibaya bwana mdogo, kila kona weye tu, hatuishi kwa raha.
Nataka kutrendi.
Wataka kutrendi eh?
Shega.
Sasa leo watrendi kwa kipigo.
Oya, mem kwa ye.
Nenda huko.
Mem kwa ye.
Twakuminya kizazi leo.
Aishe, mshintishe wajomba, mshintishe. Alafu we mzee kaa kimya kabisa, ushintishe. Unakumbuka kwamba umeniuzia msala? Nimelala shelo siku mbili kwa ajili yako.
Ndiyo, ni mie Zumbe Karabushi Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Kwani wewe unatakaje?
Nataka nikupige kwenji kwenye komwelo kama kishundu cha mbilikimo.
Oya Kombo, kwani tunasubiri nini wajomba? Huyu dogo anatupanda kichwani. Tupige huyu jamaa aondoke, sio mwalimu huyu.
Tabia mbovu sana huyu.
Hana maadili ya ualimu kabisa, huyu akugong'onda.
Tumtie adabu huyu.
Sasa sikilizeni wajomba, niwaambie kitu kimoja. Huyu dogo anatuchezea akili. Mmoja atoke nje afunge mlango kwa nje, alafu sisi wawili tucheze naye, tupige mpaka atoke kinyesi, mshenzi mkubwa.
Zumbe mzee wetu, wewe umekula chumvi nyingi sana na sisi vijana wako tunakuheshimu. Sasa kwa heshima zako tunaomba utoke nje utufungie mlango kwa nje. Tunataka tucheze na huu dogo, tugong'onde kisawasawa. Tukipiga vizuri huyu hata urudi tena hapa shule, kwa sababu tukisubiri afukuzwe, hafukuzwi huyu.
Lakini msinione mie duyusi vijana, mie si duyusi, ni jana mume vile vile, na ninajikubali. Siwezi kutoka nje kufunga mlango. Mie nitabaki humu ndani na mie nshiriki katika kumgong'onda ubwana. Nataka nimuonyeshe kwamba na mie nimezeheka bure, lakini ni ngangari kidume. Tunalijua hilo mzee wetu, mzee Zumbe. Ndio maana tumetanguliza kwa heshima zako, tunakuomba uende ukafunge mlango kwa nje. Lazima mmoja aende akafunge mlango kwa nje jamani. Huyu dogo asipate upenyo wa kutoka. Tugong'onde kisawasawa, asipate hata tundu la kupita huyu mshenzi mkubwa. Mzee Zumbe, tunakuomba uende ukafunge mlango baba yetu.
Nenda nje mzee wetu, nenda nje mzee Zumbe, nenda kafunge mlango faster, tuachie sisi hii kazi.
Lakini lo kulani na mnanikatili vijana. Nilikuwa nataka nipate japo nafasi moja tu, lau nafasi moja tu nimtie bonge la kwenzi huyu bwana mdogo aniheshimu. Hana heshima kabisa huyo.
Acha ubishi mzee Zumbe, nenda kafunge mlango.
Achana na mimi wewe.
Nenda kafunge mlango, tuachie nafasi sisi vijana tucheze.
Anajikubali nini huyu bwana mdogo? Yaani hata haogopi. Utacheza na kina nani wewe dogo Shemtoi? Utacheza mbele ya vidume viwili wewe. Mzumbe. Naam. Toka, toka baba, usicheleweshe muda. Natoka.
Toka toka Zumbe, tuonyeshane unyambilishi. Tuache sisi vijana wadogo tuonyeshane unyabumbu. Hapa najikubali bure, lakini inaonekana kabisa dhahiri hawa jamaa leo wananitoa kizazi. Hawa jamaa leo wananitoa kizazi kisawasawa. Nipo.
Kitundu, nikaanze mimi au unaenda kumwanzishia wewe?
Nenda kaanze Kombo, mimi nitafuata. Nenda kaanze tu mjomba. Nikianza mimi huo tayari msiba. Mimi kerubu yangu moja tu huyo, mbona nampoteza uhai?
Basi ngoja nikamwanzishie mimi.
Anza baba, mwanzishie.
Maskini, nilikuwa sijakusogelea kwa ukaribu nikakuangalia vizuri. Dogo, sura yako laini sana, you are so soft. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya ujione we ni katili mbele ya makatili. Sisi tuna uwezo wa kukunyonya jicho 24 hours. Au unabisha? Nakuuliza, unabisha?
Ehe, umo umo.
Mimi nataka niende nikafunge mlango kwa nje.
Ukafunge mlango kwa nje kivipi? Tulia hapo, Kombo cheza.
Wai! Wai!
Anabweka, muongeze.
Wai!
Ongeza chuma.
Ota tena.
Ongeza tena.
Nyie.
I say, kuna kitu gani kinaendelea huko?
Amani tu mkuu.
Amani mkuu.
Amani, wakati nasikia sauti za makofi kabisa mtu anapigwa. Shemtoi, kumbe umekuja shule leo na hujaja kuripoti.
Oi.
Kuna barua yako pale, tumekusimamisha kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Una bahati sana Kombo, ila ushanichokonora. Sehemu yoyote ile nitakayokutana na wewe, jina chapo.
Aise, usinitishe. Kama unajikubali tucheze. Mkuu, naomba utupe dakika 5.
Yes. Hapana, Shemtoi njoo ofisini uchukue barua yako uondoke.
Una bahati, una bahati dogo.
Usiombe ukutane na mimi kitaa. Hizo nywele nitazikwangua na kipande cha chupa ya Kvanti.
Mwanangu kifinuligwa. Yule bwana ametufinula kisawasawa. Nimetembea mimi, nimekwenda hadi mjini kumtafuta mtu wa kusoma barua. Sasa kilichoandikwa kwenye barua ni maumivu moyoni. Eti yule bwana bilionea ambaye tulikuja kumpa tiba hapa kaandika barua ya shukrani tu. Ameshukuru sana kwa jinsi tulivyompa dawa na kumnunulia. Yaani nimeumia moyoni, nikimkamata tena yule mimi namtoa kizazi.
Baba, una uhakika kwamba hiyo barua imeandikwa shukurani tu? Zimetolewa shukurani tu kwenye hiyo barua? Mbona mimi yule alinishukuru wakati anaondoka hapa, alitoa shukurani zake, akasema nashukuru sana Karunde, zile shukurani alizotoa zinatosha sana. Na kwenye barua akasema barua ina vitu vya muhimu, ina kitu cha muhimu cha msingi kabisa ambacho ni mali. Sasa kwa vipi unaniambia eti ametoa shukurani tu?
Msomaji mwanangu ndiye aliyesema. Tena yule bwana ni msomi kweli kweli, kwa sababu ni mwalimu. Amesoma barua kwa sauti vizuri kabisa bila kukosea hata neno moja. Barua ni ya shukrani mwanangu. Yule bwana hakuna kitu chochote cha thamani alichokiandika kwenye barua. Ni barua ya shukrani tu.
Hapana, kwa zile shukurani ambazo alikuwa anazitoa hapa wakati anaondoka yule baba, amekutaja wewe, kasema nikwambie kabisa nashukuru sana kwa upendo wako, kwa dawa zako ulizompa, akanishukuru na mimi. Kulikuwa hakuna haja ya kutoa barua tena ya shukurani. Hiyo barua itakuwa na kitu cha thamani. Umempa nani asome wewe baba, au tayari tushaibiwa?
Tuibiwe na nani mwanangu? Hatujaibiwa bwana. Hii barua imesomwa na ndugu zangu kabisa. Toka nitoke. Fuvu ni jamaa yangu toka kitambo, tumekuwa wote, hawezi kuniibia. Kwa hiyo yeye nilimpelekea barua akasema hawezi kusoma pia, mbumbumbu kama mimi. Tukampelekea mpwa wake, mjomba wake kabisa, mtoto wa dada yake, ndiye aliyesoma barua. Tena kwa sauti wote wawili tunasikia pale pale.
Acha kuwaamini kiasi hicho baba. Usimwamini mtu yoyote kwenye hii dunia. Watu ni matapeli. Hata kama ni ndugu yako, sijui mmekuwa wote, anaweza kukutapeli tu. Huyo kijana nyie mnamwamini? Kama hiyo barua inakuwa na vitu vya thamani, na yeye ni mjanja kiasi hicho, anajua kusoma, na umesema sijui ni msome kweli kweli, anaweza akawaibia tu vile vile wote wawili.
Ah, miedu hisokelelo jamani. Nekeni nihumule, nimechoka kwa kweli. Sasa unataka kunambia nini Karunde?
Barua unayo au umewaachia?
Barua ninayo, nimeichukua. We niache mchezo. Lazima niichukue nimuonyeshe cha mtemakuni huyu bwana. Haiwezekani. Tumempa dawa zetu, nimehangaika msituni kutafuta mizinga. Alafu mtu anaondoka bila kuacha hata sadaka kidogo, anaandika shukrani. Shukrani. Sasa mimi nataka nimpasulie mayai ya bundi kwenye kishunda pale, ataumia vibaya. Tuichome moto, halafu majivu yake tuyafanyie tambiko.
Hapana, kabla hujaichoma baba, tutafute mtu mwingine atusomee. Tena tutafute mtoto mdogo kabisa wa shule ambaye yeye hajui chochote, haelewi chochote, hawezi kudanganya. Atasoma kama ilivyo. Aisome hiyo barua kwanza bila kuichoma baba. Sisi tutaibiwa. Usitoe macho baba. Bilionea kama yule hawezi kuondoka hapa kilingeni kwetu mikono mitupu akaandika tu eti barua ya shukrani. Lazima kuna kitu humo kwenye barua. Ha, kunyangishi. Mimi nikajua labda hii barua ni ya utani utani tu, huyu mzee Jumbe katapeliwa, kumbe ni kweli. Mjengo si huu hapa tena, nyumba ya thamani kweli hii hapa ni milioni 100. Hii milioni 100, bila milioni 100 hujengi nyumba kweli. Kunyangishi. Sasa nazichukua dokumenti huku ndani, hizi dokumenti mirahaba hii nyumba naificha, hakuna mtu atakayenipokonya. Hapa cha kwanza ni kuficha hizi dokumenti za nyumba, hati miliki lazima niifiche kishawasawa, yaani kivyovyote vile haitoki kwenye mikono yangu. Hii nyumba lazima nichukue, hata kama nimefukuzwa kazi ya ualimu, japo it is my professional, lakini kwa hii nyumba ninaweza kumiliki pesa nyingi sana. Naiuza hii, nanunua gari au nafanya chochote kile, au naweza kuishi hapa hapa tu Shega. Shikamo. Marahaba, usiogope basi. Mimi naitwa Karunde, ni jirani yenu tu hapa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Aha, sawa, niulize. Unajua kusoma? Na sio kusoma tu, najua kusoma na kuandika. Sasa naomba tuongozane hadi nyumbani kwangu, kuna kitu nataka uende ukanisomee. Hapana, mama alisema kwamba nyumba yenu nyie ni kubwa na ni wachawi wakubwa, mimi siendi. Hakuna mtu mwingine atakayenisaidia kusoma ile barua. Tutaenda kimangumangu.